أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهور الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. صدق الله العلي العظيم. طبعا usiku huu wa leo ambao ni usiku wa mwezi tatu wa Dhulhijja, mwezi tatu wa mfungo tatu, tunakumbuka tukio la kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kufika Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, hija iliyojulikana Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga. Kwa nini hija ya kuaga? Kwa sababu baada ya hija hii aliyoihiji Mtume Muhammad hakubahatika kuhiji hija nyingine, aliondoka duniani. Na vile vile inaitwa Hijjatul Kamal kwa sababu katika hii hija ya mwisho ambapo leo tunakumbuka kufika kwa Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka, imeitwa ni Hijjatul Kamal kwa sababu katika hija hii haikumalizika au baada ya kumalizika ibada ya hija, masahaba pamoja na Mtume Muhammad hawakuondoka katika ardhi ya Makka ila ikashuka aya ya kukamilisha dini, Alyawma akmaltu lakum dinakum, siku hii ya leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu zilizokuwa kwenu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini pekee. Kwa hivyo hija hii ya mwisho ambayo tunakumbuka leo kufika Mtume kwa Maka na kuanza ibada hii ya hija, moja ya majina yake vile vile ni Hijjatul Kamal. Hija hii aliyohiji Mtume ambayo ndiyo amewasili leo katika ardhi ya Makka imeitwa vile vile Hijjatul Balagh, hija ya ufikishaji. Kwa nini imeitwa hija ya ufikishaji? Kwa sababu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuondoka katika ardhi ya Makka ilimshukia aya ya kufikisha, ya ayuha rasul Balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe Mtume fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Bwana wako. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, na kama hukufikisha na kama hukufanya hivyo ulivyoelekezwa, basi hujafikisha ujumbe wake, na Mwenyezi Mungu anakulinda na watu. Kwa hivyo hija hii ambayo Mtume amewasili leo Maka inaitwa ni Hijjatul Widaa, na sababu ni hiyo ambayo tumeisema. Inaitwa ni Hijjatul Kamal kwa sababu tuliyoitaja, na inaitwa vile vile ni hija ya tablighi kwa sababu ambayo tumeitaja. Lakini kuna mambo mawili ya haraka haraka ya kujifunza. Nadhania labda kama kimeandaliwa kikao chingine kikubwa, mimi nimenyanyuka tu katika nimeona niseme kwa sababu ya kuhuisha haya mambo yabakie kwenye vichwa vyetu na kwenye dhakira zetu. Lakini mambo mawili ya kujifunza katika Hijjatul Wadaa, katika hija ya kuaga, ni maneno ya Mungu muhimu anayoyazungumza kwenye Quran katika surat Inshirah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, kwamba siku zote pale kwenye uzito pana wepesi. Unapoona wakati mwingine jambo ni zito linatisha, basi hapo hapo ndio upo wepesi. Sasa Hijjatul Wadaa ni natija na ni result ya Sulhul Hudaybiyah, makubaliano ya Hudaybiyah ambayo yalikuwa ni makubaliano mazito, ni makubaliano ya udhalili, ni makubaliano Mtume ameonyesha kwamba yeye ni dhalili na hana nguvu na wenye nguvu ni makafiri. Lakini Sayyiduna Muhammad pamoja na hayo yote akayakubali masharti. Na wako watu waliofikia mahala pazito, akatoa amri watu wakakataa kutii amri zake, akasema watu wachinje wakakataa, bali wengine walikwenda kuutilia shaka utume wake na wakamwambia wazi wazi, we ni mtume wa Mungu kweli kwa haya unayoyasema? Kwa hivyo masharti yale magumu yalikuwa mazito, na mkumbuke katika masharti yale upande wa makafiri ambao walikuwa na mwakilishi wao katika kuandika agreement, katika kuandika mapatano kati yake yeye na Sayyiduna Ali. Ali anasema haya ni mapatano kati ya mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad bin Abdullah na Suhail bin Amr. Suhail anayewakilisha makafiri anamwambia la, Muhammad bin Abdullah si mtume. Ali bin Abi Talib anamwambia na mimi siwezi kufuta neno Rasulullah. Mswaleni Mtume Muhammad. Suhaili anasema sisi hatuamini Muhammad ni mtume, wewe ndio unayeamini. Ingekuwa Muhammad ni mtume tusingekaa kwenye makubaliano hapa leo. Ali anasema mimi najua Muhammad ni mtume wa Mungu na mkono wangu hauwezi kufuta hilo jambo. Mivutano ikatokea kati ya Suhaili bin Amr na kati ya Maula al-Muwahhidin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Asema mkono wangu hauwezi kufuta, litabakia neno hilo hilo Muhammadun Rasulullah. Mtume alipoona hawafikii natija akamwambia Ali, nipe karatasi. Akachukua karatasi akaandika kwa mkono wake yeye mwenyewe, Haya ndiyo waliyokubaliana Suhaili bin Amr na Muhammad bin Abdullah, akaandika kwa mkono wake. Kwa hivyo masharti yale yalikuwa ya udhalili, lakini inna ma'al usri yusra. Udhalili ule ndio uliopelekea leo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali anakwenda kufanya hija. Udhalili ule ndio uliopelekea ushindi wa Makka, fathi Makka. Inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi tumekupa ushindi uliokuwa wazi. Na ushindi huu uliokuwa wazi, liyaghfira laka Allah, ili Mungu akusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia na yanayokuja, na ili Mwenyezi Mungu akamilishe neema yako juu yako wewe, na ili akuongoze kwenye njia iliyonyooka. Lakini haya ya ushindi wa Makka na mtume kuweza kwenda kufika kufanya hija ya mwisho, hijjatul wadaa, ni kwa sababu ya usri, uzito aliyoutahammal, kwa sababu ya kuvumilia akafikia kwenye wepesi. Kwa hiyo darsa hii ni kubwa mno. Sisi sote tuna changamoto katika maisha yetu tunazipitia. Changamoto tunazozipitia zisiwe sababu ya kukimbia, ya kuzikimbia. Lazima tutafute solution kwenye hizo changamoto. Vipi tutatoka kwenye changamoto hizo? Sote tunapitia matatizo. Usije ukakimbia matatizo kwa sababu hakuna mahala hakuna matatizo. Kila mahala kuna matatizo. Sasa tafuta mbinu namna gani utaweza kupambana na matatizo na utoke kwenye matatizo. Na taarikhi imethibitisha hakuna kitu kinachodumu. Kila kitu ila zawal, kila kitu kinaondoka. Kwa hivyo hijjatul wadaa na mahudhurio ya mtume katika siku hii ya leo ya Makka ni ushahidi kamili kwamba uzito wowote unaokuwepo mwisho wepesi unakuja. Sikuambii kama itakuwa uzito wenyewe unaopambana nao ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikuambii. Maana likiwa ni jambo la Mungu, yeye Mungu mwenyewe ndio atasimamia ushindi wako na ufaulu wako. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunafaidika nalo katika msafara wa kufika Mtume Muhammad kwenye hija yake Hijjatul Wadaa. Lakini jambo la pili muhimu vile vile na zito ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyoifunza ibada ya hija. Alikuwa mwenyewe Mtume anafanya kila kitu hadharani. Anachukua nguo, anavaa nguo zile mbili hadharani, watu wanaona. Anaweka nia, watu wanaona. Anakwenda kuoga, watu wanaona. Ananyoa kichwa chake, watu wanaona. Anapunguza kichwa chake. Muhalliqina ruusakum wa muqassirina la takhafun. Ananyoa, anapunguza, watu wanaona. Anachinja mnyama wake, watu wanaona. Anasimama Arafa, watu wanaona. Analala Mina, watu wanaona. Analala Muzdalifa, afwan, watu wanaona. Anatoka Muzdalifa anakwenda Mina kupiga shetani mkubwa, watu wanaona. Anapiga shetani mkubwa, anarudi Mina kulala kwenye hema, watu wanaona. Siku ya pili anampiga shetani mdogo, shetani wakati, afwan, watu wanaona. Siku ya tatu anampiga shetani mdogo, anawapiga wote watatu, watu wanaona. Anatoka zake Mina anakwenda kumaliza ibada yake ya hija, tawafu lhajj au tawafu lifadha, watu wanaona.
Alipomaliza akasema maneno makubwa na muhimu, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Kwa hivyo ibada ya hija yote ameifundisha mwenyewe Mtume Muhammad, na akawataka watu waichukue ibada ya hija kama alivyoifunza yeye, kama alivyosema sehemu nyingine ya kwamba swallu kama raaitumuni usalli. Kwa hivyo katika mambo ya kufurahisha, ibada ya hija imenakiliwa moja kwa moja kutoka kwa mwenyewe Mtume Muhammad. Na katika historia walikuja watu wakataka kubadilisha, wakataka wasipige talbia mahala fulani. Sayyiduna Ibn Abbas na Amirul Muwahhidin Ali ibn Abi Talib wakawa wao wanapiga talbia kwa nguvu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Aliyekuwa mfalme kipindi hicho akaagiza, akaambia, nani ametoa ruhusa wale wanyanyue sauti? Akaenda kuwaona, akampata ni Ali na Ibn Abbas. Ibn Abbas akamwambia, mwambie hakuna mtu sisi wa kutufundisha suna ya Mtume Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa nini hakuna mtu wa kutufundisha suna ya Mtume Muhammad? Kwa sababu Mtume alipofanya ibada ya hija alisemaje? Khudhu anni, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Jambo la mwisho, pasi na kuchukua muda wenu, ni maneno ya Mtume Muhammad mazuri aliyoyasema kwenye Jabalur Rahma lililopo katika mawanda ya Arafa, aliposimama ala naqatihi alqaswa, juu ya mnyama wake anayeitwa Qaswa. Katika maneno aliyowatahadharisha Waislamu aliwaambia hivi: mimi nitaondoka duniani, lakini la tarji'u ba'di kuffara, msije ikawa siku ya kiyama mkaletwa mbele zangu ni makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mnachinjana wenyewe kwa wenyewe, mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe. Maal asafi shadid, dunia imeusahau usia wa Mtume Muhammad katika hija yake ya mwisho. Waislamu nyinyi ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, nyinyi kaeni vizuri. Waislamu wakayasahau haya, wakarudia mwenendo wa kikafiri, nao ni kupigana wenyewe kwa wenyewe. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Somo jingine muhimu la kulisoma siku hii ya leo ni umuhimu wa Waislamu kukumbuka maneno ya Mtume Muhammad na wao kuishi vizuri kama ndugu. Tofauti zao za kimadhhab, huyu ni Sunni, huyu ni Shia, huyu ni Ibadhi, huyu ni Ismailia, huyu ni Bohora, huyu ni Zaidia, huyu ni Nakshabandia. Tofauti hizi zitaendelea ila yaumi alqiyama, na ndiyo maumbile aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tofauti hizo zisitupelekee mahala tukakufurishana, tukalaniana, bali tukachinjana na tukapigana baadhi yetu kwa baadhi nyingine. La tarji'u ba'di kuffara. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa munasaba huu wa Hijjatul Wadaa Na kwa munasaba huu wa Mtume kufika katika ardhi ya Maka na kutekeleza ibada yake ya hija, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, na sisi tuliokuwepo hapa utupe taufiki mwakani tuweze kuhudhuria katika ardhi ya Maka. Mwenyezi Mungu tunakuomba usituondoe duniani, ila na sisi utupe taufiki ya kuweza kuizuru nyumba yako takatifu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za mahujaji na kwa baraka za vilio vyao, Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, katika maisha yetu yote, kwa baraka za hija na kwa baraka ya miezi hii ya hija, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ukituondoa duniani tuondoke tukiwa salama, hatuna dhambi hata moja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.